Kimbunga Idai yumkini kimeua watu 1000. Rais wa Msumbiji amesema idadi ya waliouawa na kimbunga Idai nchini mwake inaweza kufika watu 1000. Rais huyo Filipe Nyusi amesema amesafiri kwa ndege kukagua eneo lililoathiriwa ambapo mito miwili imefurika na kuvunja kingo. Kimbunga hicho kwanza kilipiga jimbo la katikati mwa Msumbiji na kuwatenga kabisa watu takriban 500,000 wakaazi wa mji wa Beira kutoka sehemu nyingine za nchi. Shirika la Msalaba Mwekundu limetahadharisha kwamba hali inaweza kuwa mbaya zaidi katika maeneo yanayozunguka mji wa Beira ambayo ni vigumu kufika kwa sababu barabara zimeharibika na nyumba hazikuwa imara. Shirika hilo limesema asilimia 90 ya mji wa Beira umeharibiwa na kimbunga cha Idai, ikiwemo miundombinu ya umeme na uwanja wa ndege. Kimbunga hicho kimevuma hadi Zimbabwe na kusababisha maafa makubwa, na Wizara ya Habari imesema watu 98 wameuawa nchini humo, wengine wapatao 217 bado hawajulikani walipo.